Tuelekee Nandi tupate maoni ya wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo tunapozungumzia masuala ya unene miongoni mwa watoto, lishe bora na vyakula ambavyo vinafaa na vile ambavyo havifai.
Chakula kile ambacho mimi ningeweza kuhimiza wananchi wa Kapsabet ni kwamba waweze kununua chakula, kuweza kukuza chakula za kienyeji na kuzitumia kwa wakati mwingi, sababu hizi chakula cha kununua hazifai sana kama vile chakula kile kilikuwa kinatumika na mababu zetu, nyanya zetu, sababu wao walikuwa wanaishi miaka mingi. Wakati huu unaona watoto hawakai sana sababu hali ya mili yao na chakula kenye wanachokula hakifai sana.
Unaona wazazi wengi wanapenda kutumia njia ya mkato. Saa ile mtu unataka tu uchukue chakula yenyewe kwa duka. Tena wazazi siku hizi hawapendi kuguza mimea, ama ni mzuri wazazi waanze kutumia chakula kutoka kwa shamba direct other than kukuja tu kwa duka. Mahali shida inatoka kabisa ni hii kitu, unachukua kila kitu kutoka kwa duka, kwa duka, kwa duka. Hiyo si mzuri kabisa.
Vile ambavyo wazazi wetu walikuwa watulisha hapo zamani na saa hii, it's very different. Kwa sababu nowadays instead of the parents buying something like things from the shamba, siku hizi unaona wanaenda kwa hoteli, mtu anunue chakula ilikuwa ya jana, ya juzi, bora imechemshwa, wanaona iko sawa kabisa, na si vizuri sana. Then hizi vitu sijui pizza sijui nini, okay, they are very good, they are very sweet, but they are not supposed to be used daily, daily, daily. That is what we call junk food. If you're eating normal, healthy, natural things from the shamba, then you eat pizza in a fortnight, that is very fine. But when you're taking it as supper, as lunch, hapana.